Bwana, kama wanavyosema kwamba historia muda mwingine huwa inazungumza, na kama tunavyojua hii leo kulikuwa kuna gemu ya El Clasico ambapo unajua ni mechi ambayo inawakutanisha mabingwa ama timu mbili kubwa pale nchini Uhispania kwenye ligi ya La Liga Santander, na Real Madrid walikuwa wapo nyumbani pale Santiago Bernabeu wakiwakaribisha FC Barcelona ya kule jijini Barcelona, na mechi bana imeweza kumalizika, na unaweza ukasema kwamba historia imeandikwa, na Madrid wakiwa nyumbani wamekubali kipigo cha mbwa mwizi ama kipigo cha mbwa koko, jumla ya mabao 4-0, huku mchezaji ambaye tunakumbuka alijiunga na FC Barcelona akitokea kule kunako ligi ya Bundesliga Robert Lewandowski akiweza kuiandikia Barcelona mabao mawili kunako kipindi cha pili katika dakika ya 54 na dakika ya 56, akiwa amefunga magoli ikiwa amepishana almost dakika 2 tu bwana. Huyo ni Robert Lewandowski. Lakini kunako dakika ya 80 na kunako dakika ya 77 kijana mdogo kabisa huyu bwana mdogo Lamine Yamal akaweza kupachika bao la tatu, lakini Raphinha kunako dakika ya 84 akaweza kuhitimisha karamu ya mabao ama akakamilisha idadi ya mabao kwenye game hiyo bwana. Na kama kawaida wanavyosema kwamba Real Madrid anapokuwa nyumbani kwake pale Bernabeu anakuwa anapotea sana anapokutana na FC Barcelona, lakini vile vile FC Barcelona wanapokuwa nyumbani na wao vile vile huwa wanapotea mbele ya Real Madrid. Lakini ukiangalia kwenye mchezo wa hii leo ambao ulikuwa unapigwa pale nyumbani kwa Real Madrid pale kunako uwanja wa Santiago Bernabeu, miongoni mwa viwanja bora kabisa duniani, kitu ambacho kocha wa FC Barcelona alichoweza kukiwini na ni kitu ambacho unaweza ukampongeza ni baada ya kuweza kumuingiza Frenkie de Jong, kijana bwana mdogo huyu kutokea kule nchini Uholanzi, kijana ambaye aliingia kubadilisha game moja kwa moja. Ni kijana ambaye alionekana kwamba eneo la katikati kwa alilimudu vizuri, akipiga long balls ambazo zilikuwa zinaleta madhara makubwa sana kwa upande wa Real Madrid. Na leo hii bwana, unaweza ukasema kwamba Real Madrid ni kama vile bahati haikuwa upande wao, kwani walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi, lakini suala la kukwamisha mpira kwenye kimia ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Almost Kylian Mbappe anapata clear chance ambazo zilikuwa ni mbili yeye na golikipa, lakini anashindwa kukwamisha mpira kwenye kimia. Lakini zile nafasi ambazo alikuwa anazipata akiwa kwenye eneo la kuotea alikuwa ndizo anazozifunga. Kwa hiyo unaona kwa upande wa Real Madrid unaweza kusema kwamba walikuwa hawana bahati siku hii ya leo, na mchezo umeweza kumalizika. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe basi ni kusihi tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako mitaa ama kunako anga za kimichezo, mimi nakuwa nakuletea hapa, na ikiwa ni katika uga wa kitaifa, lakini pia bila kusahau katika uga wa kimataifa. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media, lakini pale mjini Instagram napatikana kama Innocent Mlacha. Pale mjini X zamani Twitter napatikana pia kama Innocent Mlacha. Tukutane wakati mwingine.